Wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akiwaelekeza hivi, mnaenda hivi, mnamuona kama hastahili katika kanisa hili, lakini Bwana anasema anastahili. Si wajibu wako wewe kwenda kumsema wawili watatu kumsengenya, bali mumuombee. Ombeeni mama mchungaji, muombeeni mtumishi wa Mungu, maana ni yeye aliyempa kibali kukaa mahali hapa, ili Bwana aweze kushusha baraka zake mahali hapa, na kila mtu atapokea pale alipo na hitaji. Kila mtu anaye mahitaji yake hapa, na kila mtu kuna sehemu Mungu ambaye amemfunga kwa ajili ya kutokutii. Haleluya. Na amesema ya kwamba kitu cha pili, hamtoi zaka. Hamtoi zaka. Na kila mmoja anajua kwamba zaka anatakiwa atoe sehemu gani? 1,000, 100, 10,000, 1,000, 50,000, 5,000, 100,000, 10,000, 1,000,000, 100,000, 10,000,000, 1,000,000. Leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana. Haleluya. Bwana anahitaji kuwabariki. Akanipa katika kitabu juu ya mapigo, akanipa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa 20. Naomba niko unasoma. Hayo ni mapigo waliowasema watumishi wa Mungu vibaya, jinsi Mungu alivyowapiga.
Tutasoma kwa jina la Yesu. Wafalme wa Pili sura ya 5 na mstari wa 20. Biblia inasema, lakini Gehazi mtumishi wa Elisha mtu wa Mungu akasema, tazama, bwana wangu amemwachilia huyo Naamani Mshunami asipokee mikononi mwake vile vitu alivyovileta, kama Bwana aishivyo, mimi nitamfuata mbio nipokee kitu kwake. Basi Gehazi akamfuata Naamani, naye Naamani alipoona mtu apigaye mbio na kuja nyuma yake, alishuka garini amlaki akisema, je, ni amani? Akasema, amani. Bwana wangu amenituma kusema, tazama sasa hivi wamenijia kutoka milimani mwa Efraimu vijana wawili wa wana wa manabii, uwape na kuomba talanta ya fedha na mavazi mawili. Naamani akasema, uwe radhi ukatwae talanta mbili. Akanishurutisha, akafunga talanta mbili za fedha ndani ya mifuko miwili na mavazi mawili akawatwika watumishi wake wawili, nao wakayachukua mbele yake. Naye alipofika kilimani alivitwaa mikononi mwao, akaviweka nyumbani, akawaacha wale watu kuondoka, nao wakaenda zao. Lakini yeye akaingia akisimama mbele ya bwana wake. Elisha akamwambia, watoka wapi Gehazi? Akanena, mtumwa wako hakuenda mahali. Akamwambia, je, moyo wangu haukuenda na wewe hapo ulipogeuka yule mtu katika gari ili akulaki? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na kupokea mavazi na mashamba ya mizeituni na mizabibu na kondoo na ng'ombe na watumwa na wajakazi? Basi ukoma wa Naamani utakushika wewe na wazao wako hata milele. Naye akatoka usoni pake mwenyewe mwenye ukoma wa theluji.
Haleluya.
Amen.
Maana huyu Gehazi aliona ya kwamba huyu mfalme yeye hafai, akaona akavichukue vile vitu, lakini unaona jinsi ukoma ulivyomwandama. Kwa hiyo hayo ni mapigo kwa ajili ya kuwatii watumishi wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anahitaji kuwabariki kila mmoja, angalia kwa sehemu yake alipopigwa ni wapi. Unyenyekevu kwa mtumishi wa Mungu, Kutoa zaka kamili ghalani mwa Mungu, naye atawaondolea yote yanayowasumbua katika maisha yenu, na Mungu awabariki. Amina.
Haleluya. Barikiwe binti kwa ushuhuda mzuri. Pengine ni ujumbe rasmi kutoka kwa Mungu. Ninaamini na sisi tutaenda kuutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tuendelee na hatua ya kuwakaribisha wageni. Nitaomba watu wa vyombo muwe makini hapa. Naomba mikono. Wenyeji tunasimama, wageni tunabaki tumeketi chini. Karibisha wageni wetu. Then tutakapotoka hapo sasa nao watakuwa wenyeji tayari kukaribisha wageni wengine watakaokuja baadaye. 1, 2, 3. Karibuni wageni wetu na Mungu awabariki pamoja nasi. Wape mikono kwa niaba yangu, waambie tunawapenda sana. Mungu awabariki.
Pigie Bwana makofi na vigelegele tena. Haleluya.